Kuna wakati nilikuwa nauliza my grandfather, mbona hawa watu wanatuchukia? Why do these people hate us? Why do these people hate this color? And then my grandfather told me, angalia, tumebarikiwa na kila kitu. Angalia kila kitu tumebarikiwa, tuko na every resources in our land, tuko na kila kitu. Angalia weather inatufavor kwa kila kitu. And then there's a story akaniambia, it was the story of the world without black people. And alikuwa ananielezea kuna jamaa alikuwa anaitwa David. David alikuwa kila saa analalamika, anasema, I wish Mungu ungekuwa umeleta watu, the black people in this world. I wish ungekuwa umewaleta. Juu ndo wanaleta vituko mingi kwa hii dunia, hawa ndo wanaleta chaos mingi kwa hii dunia. And then God akaamua kumjibu na kuondoa watu weusi wote duniani. So asubuhi huyu Dave aliamuka, kuamuka anaona kila kitu iko sawa, akajimaliza kujitayarisha, anaenda kazini. Kuingia kwa gari, anaasha gari, gari haiwaki. Akashangaa mbona gari yangu haiwaki na huwa inawaka? Akaamua acha angalie plug yake kama iko sawa. Kwenda kufungua plug akapata plug hakuna. So that improved modern plug, it was invented by the Edmund Berger and it was missing. So gari ingeweza kuwaka. Akaamua acha atembee mguu aende mpaka kazini. So kwenda kazini akaona kwa barabara kuna chaotic, watu wanaendesha gari vibaya, watu wana shout huku, mwingine anamwambia songa, nataka kuenda, mwingine anasema unani block, mbona unani block? Akaona kila kitu kwa barabara ni chaotic. Kuangalia there's no traffic light, sababu mtu alikuwa ameinvent that traffic light was Gareth Morgan and a black man. Na sasa juu duniani haina watu weusi, hiyo technology ni kama iko ina exist kabisa. So yeye akaamua kwenda kazini, though unajua alifika late because hakuwa na gari. Kufika kwa kazini, ameingia kwa elevator, anangoja elevator ijifunge mlango, na mlango imekataa kujifunga. Anashangaa mbona hii mlango haijifungi? Sababu mlango ilikuwa imekataa kujifunga because there's no automatic door. So the person who designed for automatic door was a black person and alikuwa anaitwa Alexander Miles. Ndio maana hiyo mlango ilikuwa imekataa kujifunga. Kufika kwa ofisi, anafungua TV, anapata this hospital crisis. Yaani watu wanalalamika, damu wanakosa, wengine wako na shida ya roho, hawezi enda surgery. Sababu the person who invented the open-hearted surgery was Dr. Daniel Williams. And that Dr. Daniel Williams still was a black. So inamaanisha all the blacks walienda na technology yote, na inamaanisha iko ina exist in the world. Aya, watu wenye walikuwa wamepata ajali, wana damu, there's no blood bank because the person who invented the blood bank was Dr. Charles Drew, and Charles Drew still was a black person. And hiyo technology ilikuwa imeenda, ilikuwa exist kwa dunia. So everything was chaotic that day. Everything hip hop, anafungua hip hop to listen his favorite music, and his favorite music was hip hop and jazz and pop. And those hip hop, jazz and pop was the people who invented the hip hop, jazz, pop in the music industry walikuwa the black people. So inamaanisha the favorite music ilikuwa imeenda. So that day it was very boring to him. It was not normal to him. The world was chaotic. Kila kitu iko chaotic, barabara iko chaotic, ukienda hospitali is chaotic, everything. Unafungua redio unapata ngoma unasikia is not your favorite, very hard songs, everything was chaotic. And then Mungu akamjibu, umependa vile umeona? Vile Dave aliamuka akasema, we cannot live without these black people. They are very key role in our modern life. He noticed that black history is a world history.
And black innovation is human innovation.